Hili linafanyika na kwa sababu kwenye majengo ya umma ndio yenye muamana mkubwa, basi serikali huweza kutumia kuweka maafisa wa uandikishaji ambao wamepewa au kwanza wamekula viapo, lakini pia wamepewa mafunzo maalum ya kuhakikisha kwamba wanajiandikisha ama wanaandikisha taarifa kwa usahihi. Hii ni sifa muhimu ambayo kwanza itakupa sifa wewe mwananchi kushiriki katika zoezi hili. Uchaguzi huu ni muhimu, ni muhimu kwa sababu maendeleo ya wewe mwananchi yanaanzia katika ngazi ya chini kabisa, na kama yanaanzia katika ngazi ya chini kabisa, basi mwananchi ndio mwenye dhamana ya hiyo. Nimemwona pia mbunge wa jimbo hili ambaye pia ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, naye akiwa hapa, bila shaka naye atajiandikisha. Atatoka kitongoji gani? Tusubiri tuone. Naam, kazi nambari 1 wa Chamwino huyo hapo, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa amejipanga na ngoja mwananchi mwenzake aondoke. Akiondoka hapo basi ataenda, unaitwa nani? Samia Suluhu Hassan. Mkazi wa wapi? Haya, mimi ni mkazi wa hapa hapa Chamwino. Unatoka kitongoji gani? Kitongoji cha Sokoine. Ndio majibu ambayo yataulizwa pale, pamoja na taarifa nyingine ambazo maafisa wanaohusika wamekula kiapo kuziandikisha kwa usahihi. Zoezi hili ni zoezi muhimu na anayetakiwa kuhusika hapa ni mwananchi ambaye ana umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Naam, rais akimpisha mwananchi huyo naye amefika, anakaa pale pale. Naam, hii ndio zoezi hilo. Mambo kama haya yana taswira nyingi yana wakati wa kuanzia awamu ya kwanza ya muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo sasa ni kumbukizi ya miaka 25 tangu kifo chake. Naye alionyesha mfano kama viongozi kwamba unapokwenda kushiriki kwenye zoezi la watu, zoezi linalohusu wananchi, basi ni vema nawe ukafuata vile ambavyo wananchi wanataka ama wananchi wanasimama ama basi ndio hivyo. Rais Samia naye kapanga foleni hapa, akajipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba walau mambo yanakwenda. Basi hivyo anajiandikisha, jina lako nani? Haya, tayari na kushukuru sana. Basi anasubiri zoezi. Basi ndio hivyo, tayari Rais Samia ameshapata sifa, ameshatimiza wajibu wake wa Mtanzania wa kawaida kujiandikisha, na nadhani pia anapita hapa kuwasalimia, mjambo, habari zenu. Ndiyo kazi inayofanyika hivi sasa, kidogo kuwapa salamu na kuwahimiza kwamba jamani, mje mjiandikishe, tutimize wajibu huu muhimu ili kuhakikisha kwamba tunashiriki uchaguzi. Naam, tumsikilize hivi sasa.
Wanyuma kule mnaniona?